Hapo pale forest, tulikuwa na kanisa kule ndani, kwa lazima upite kwenye forest. Wadada mmoja anaenda kwenye maombi, akutana na mabouncer amevuta bangi mle ndani. Na alipokutana na mabouncer amevuta bangi, akamwambia, "Hey, simama." Mdada watu mwembamba mwembamba, lakini amejaa roho. Akasimama akasema, "Mungu wangu, haya mabouncer sasa." Wanasema, "Sasa unaenda wapi?" "Naenda kanisani." "Ah, mna cha kanisa hapa leo utakiona cha moto." Akasema, "Nashukuru. Naomba nimuite Yesu ambaye nakaa naye." Ita Yesu, Yesu kwa wapi? Akasema, "Yesu uliye juu unaishi na uliopo mahali hapa, njoo kutana na wababa hawa leo wanakupenda, wanataka kuokoka. Yesu Bwana waokoe, Mungu waokoe. Hey, anataka tuokoe, tuokoke. Huyo wakakimbia, wakatokea kwenye msitu, naye akatimua, akasema tu wanaume yale hayapo, akatimua mbio kwa kanisani na hema. Vipi? Akasema, "Niliwaambia Yesu waokoe watu hao, nimekutana na baba wanataka kuokoka. Nikashangaa Roho Mtakatifu amekuja kunisaidia kuomba." Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia hawapo. Tutaongelea mambo kadhaa katika kumfuata Yesu, gharama zake. Kwanza nitaongelea mambo kama kumfuata Yesu, gharama zake, kuna kujikana, kuna kubeba msalaba wako. Hiyo ni gharama ambayo unaweza kuhitaji uwe nayo wakati wa kumfuata Yesu. Na kuna kuacha vyote vya ulimwengu, ni gharama ambazo tunakuwa nazo ili tumfuate Yesu. Kama hatuwezi kuacha vyote vya ulimwengu, sio rahisi ukamfuata Yesu. Kuna kumpenda kuliko vyote. Hizo ni gharama ambazo pia tunazikuta tunazo pale ambapo tunahitaji kumfuata Yesu. Kama huonyeshi hali ya kumpenda Yesu kuliko vyote, sio rahisi kumpenda, sio rahisi kumfuata Yesu. Unaweza ukapenda, lakini kama umpendi kuliko, haiwezekani. Kuna kujitoa kwa ajili ya Kristo. Hiyo pia ni gharama ambazo tunazipata tunapotaka kumfuata Yesu. Kama huna roho ya kujitoa, sio rahisi kumfuata Yesu, haiwezekani, hamtaenda pamoja. Alafu kuna kuwa mwaminifu kwa Bwana hata kufa. Kuna uaminifu wa kawaida, lakini kuna uaminifu kwa Bwana hata kufa. Hiyo ni gharama ambayo pia Mkristo ambaye anamfuata Yesu lazima awe nayo. Tutaangalia moja kwa baada moja kwa maandiko, tukiangalia kwa undani zaidi. Moja, tuanze na kujikana na kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 23. Tuende na mimi, na kama tutafungua maandiko kwa haraka tutaenda pamoja ili tuende haraka. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mtu yeyote ambaye anataka kunifuata, akasema ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Kujikana manake ni kufanya nini? Kujikana ni kujihesabu kuwa mimi si kitu, kujihesabu kwamba mimi si wa thamani, kujihesabu kwamba lolote na liwe, na unajikana mwenyewe. Kama huwezi kujikana mwenyewe, kumfuata Yesu ni jambo gumu sana. Kama unajihesabisha mwenyewe, kama unajiona wewe ni kitu, kama unajiona wewe ni wewe, sio rahisi kumfuata Yesu, haiwezekani. Yesu anasema mtu anayetaka kumfuata lazima ajikane mwenyewe, lakini si tu ajikane, lakini abebe msalaba wake. Unajua ule msalaba alioubeba Yesu bila kujikana asingeubeba, kwa sababu tafsiri ya ule msalaba. Gharama nyingine ya pili ni kuacha vyote vya ulimwengu. Kuacha vyote vya ulimwengu. Utasema, mchungaji, nitaachaje vyote vya ulimwengu? Nitaishije sasa? Yesu anajua kwamba unaweza kaishi. Ndio maana lazima gharama moja, usipokubali kuacha, sio rahisi kumfuata Yesu. Yesu yuko wazi kabisa, bila kujikana, bila kukubali kuacha vyote vya ulimwengu huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotutangulia waliimba nyimbo vizuri, wakasema nimekubali kuacha. Na tunapokutubisha tunasema kwamba lazima ukubali kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoacha vyote vya ulimwengu, unaishi katika mapenzi ya Mungu. Kama huwezi kuacha vya ulimwengu, huwezi kuishi mapenzi ya Mungu. Katika Galatia 6 mstari wa 7 na wa 8, Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Biblia inatuonya tusidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Na anasema kama mtu amepanda katika mwili, katika mwili atavuna uharibifu. Kwa sababu ndio maana Mungu anataka tuache vyote, kwa sababu tuwe na vitu vya kupanda katika roho. Huwezi ukawa katika mwili, au naweza nikasema mfano wewe una mahindi, hujaacha yale mahindi. Of course utakapoenda kupanda utapanda mahindi, si ndio? Kama una maharage, si utapanda nini? Maharage. Lakini kama huna vyote hivyo, huna maharage, huna nini, utataka kupata msaada kwamba jamani, sina mbegu ya kupanda, nahitaji msaada. Sasa tukiwa tuko tupu, ni rahisi kumwomba Mungu kitu tunachokihitaji. Tukijiona kama vile hatuna, ni rahisi kumwomba Bwana, kumuuliza Bwana na kutaka mapenzi yake yatimizwe ndani ya maisha yetu. Kwa lazima tuwe tumeacha vyote ili Mungu achukue nafasi ya kutuonyesha mambo ya kuyaendea na kuyafanya, mambo ya kupanda. Lakini kama tumejiona tunavyo, basi ni vya mwili, tumefikiri kwa akili zetu, tumefikiri kwa maarifa zetu, tutapanda hayo, lakini Biblia inasema kwamba mwisho ni uharibifu. Lakini tukienda katika roho, maana yake tukiwa tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu, tunahitaji mbegu kutoka kwa Mungu, tunahitaji kitu kutoka kwa Mungu, tutapanda vitu vya rohoni, na vile vya roho tutakavyovipanda tutaona matunda ya kiroho na ambayo yanadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.